Cristiano Ronaldo atema cheche kuhusu goli la Clatous Chota Chama. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa sasa hivi habari zinazotrend mitandaoni kuhusu michezo hapa Bongo bwana ni jambo la Simba ama ni jambo la Clatous Chota Chama, goli lake ambalo lilofunga kwenye dabi ambayo walicheza kati ya Simba na Yanga. Sasa goli la Chama bwana limezua gumzo kiasi kwamba sasa hivi kila mtu ama kila shabiki na kila mdau wa michezo amekuwa akizungumzia goli hilo na kulitaka ama kulipendekeza liwe goli bora la mwaka kwa mashindano ya dunia. Sasa tunatambua kwamba kwa sasa hivi Simba bwana imekuwa ya moto kiasi kwamba kila mtu anaenjoy ama kila shabiki wa Simba sasa hivi anaenjoy. Sasa Cristiano Ronaldo mwenyewe naye bwana ameongea jambo lake kuhusiana na goli la Chama. Sasa ni jambo gani ambalo Ronaldo ameongea ama amelizungumza? Kabla sijakwambia ni kitu gani ambacho Ronaldo amekiongea, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa sasa hivi Chama amekuwa wa moto, yani Chama kadri anavyozidi kuzeeka basi na anazidi kuwa mtamu, kama alivyojisemea mwenyewe Ahmed Ally kwamba kwa Chama kila siku anazidi kuwa mtamu, yani Chama yupo kama mua. Kwa hiyo Ronaldo bwana na yeye amelizungumzia lile goli, kwa sababu lile goli bwana tunatambua kwamba kwa limekwenda viral sana mpaka huko nje za nchi ama nchi za nje, mpaka CNN vile vile wamefikia kuonyesha goli la Chama. Ina maana lile goli litakuwa ni goli bora ama ni goli kubwa kiasi kwamba bwana Simba wanajivunia. Sasa Cristiano Ronaldo na yeye bwana aliliona lile goli na kuandika kwamba yani kwa Kiswahili wanamkumbusha enzi zake yeye alizokuwa anapambania kwenye mazingira yake ama kwenye ndoto zake za mpira. Au tunaweza tukasema Cristiano Ronaldo bwana ameongea na kusema Clatous Chota Chama lile goli lake limemkumbusha yeye alipokuwa Manchester United. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Ronaldo kipindi yupo Manchester United bwana alikuwa wa moto na alikuwa ni Ronaldo ambaye ashikiki wala akamatiki. Sasa baada ya Chama bwana kushinda lile goli, Cristiano na yeye ameongea hivyo na kusema ama na yeye mwenyewe binafsi kulipendekeza lile goli bwana kuwa goli bora la msimu wa katika mashindano ya dunia. Vile vile bwana Simba inazidi kushika chati huko kimataifa. Tunatambua bwana kwamba kwa jana Simba imepata tuzo zake, tuzo ya klabu bora kwa hapa ndani. Vile vile imepata tuzo ya klabu iliyosajiliwa. Sasa kuna taarifa bwana zinasemekana kwamba kwa Simba imezidi kupasua mipaka yake kimataifa, na hii yote bwana ni kwa sababu tu ya uwekezaji ama ya zile hatua ambazo Simba wanapiga kila iitwayo leo. Tunatambua bwana Simba kila siku inazidi kuwa ya moto, haijalishi siku yao ni mbaya ama ni nzuri, lakini bado tu inakuwa ya moto. Kwa hiyo Simba inazidi kufahamika huko nje za nchi, lakini vile vile Simba inazidi kufahamika Afrika kwa ujumla, na vile vile inazidi kupasua mbuga ama kupasua mabawa yake katika nchi hii ya Tanzania. Yani kila siku Simba inazidi kupata mashabiki wapya na inazidi kuwa ya moto. Kwa hiyo binafsi hao wana Simba wenyewe, huu ni wakati wao, wanatakiwa wajitambie, wanatakiwa walinge na wanatakiwa wavimbe, watembee kifua mbele, kwa sababu wanachokifanya ama kilichotokea katika mazingira ya kimataifa kwa upande wao ni faida kubwa, na ni faida ambayo kila timu inatamani ingekuwa hivyo, kwa sababu mtu kama Ronaldo kuizungumzia Simba sio swala dogo. Lakini vile vile bwana goli la Chama kuzungumziwa mpaka CNN sio kitu kidogo. Vile vile tunatambua kwamba kwa CNN bwana ni kitu kikubwa cha habari, kitu ambacho kila mtu duniani anakaa na anakiangalia. Kwa hiyo Simba inazidi kuchachambuka kimataifa na Simba inazidi kujulikana kimataifa. Kwa hiyo tusishangae ama usije ukashangaa leo hii unakwenda nje ya nchi na ukasema unatokea Tanzania, alafu labda mzungu akakwambia Simba, yani akakutajia neno Simba kwa maana wewe unatokea kwenye ile nchi ambayo ipo Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba bwana, tujivunie ama mjivunie, na hiki bwana sio kwa mashabiki wa Simba tu, bali ni kwa taifa zima. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu, vile vile uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you till next time familia.